Sekondari. Nelson Mandela tumepokea wanafunzi, tumepangiwa kupokea wanafunzi 200. Hadi sasa kama shule tunaendelea na jitihada za ujenzi wa vyumba vya madarasa viwili kwa ajili ya kuweza kuwapokea hao wanafunzi. Mpaka sasa vyumba hivi vipo katika hatua ya msingi, lakini material yote ikiwepo matofali 2500, mchanga na kokoto zipo site, na jitihada za wadau zinaendelea kwa ajili ya kupata nguvu ya wananchi, lakini pia nguvu ya wadau kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huu. Lakini tu nihakikishe kwamba wanafunzi wale kuanzia Jumatatu watapokelewa, wataingia katika madarasa wote. Hakuna mwanafunzi ambaye atakaa nje, kwa sababu vyumba vipo vya ziada, lakini sio kwa ajili ya madarasa. Kuna vyumba vya maabara ambao havitumiki, watapokelewa. Lakini wakati huo tarehe 16 ikifika, tunaamini kwamba boma itakuwa tayari kwa ajili ya kumalizia upauzi. Kwa hiyo kama shule tumejipanga, tuko tayari kuwapokea. Na kwa upande wa madawati na viti, wazazi tulikaa wiki iliyopita siku ya Jumatano, tumekubaliana kwa pamoja kwamba kila mzazi atamchongea mwanae kiti na meza. Anaporipoti yuko na kiti chake na meza yake, na tayari wenyewe wameshaanza kuchanga ili kwamba fundi aanze kuchonga viti hivyo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, hakuna mwanafunzi ambaye atakaa nje au ambaye atakaa chini.
Kwa jina naitwa Charles Peter Mboma, ni diwani wa kata ya Mkambarani ambapo ndio kuna shule hii ya Nelson Mandela Sekondari.
Mnatarajia kukamilisha lini masuala ya maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza?
Tutawapokea tarehe iliyopangwa, nafikiri tarehe 11, kwa sababu tuna vyumba vya ziada kwa ajili ya kuwapokea. Hakuna mwanafunzi atakaye kosa kupokelewa, na madarasa mawili tunaendelea kujenga na matirio tumepata kwa wadau. Thamani ya madarasa itagharimu kama milioni 22 kwa kila darasa, lakini tumeshapata matirio ya kutosha na tunaendelea kukusanya matirio kwa ajili ya kuendelea na ujenzi, na sasa tuko hatua ya msingi. Tunaamini kwa kuwa wadau wanaendelea kuchangia mpaka tarehe 16 tutakuwa tumemaliza maboma na tunaendelea na kupaua. Na tunawashukuru sana na wadau waliochangia. Tuna taasisi ya magereza imetusaidia mchanga, lakini tunashukuru kwa wadau mmoja mmoja waliochangia fedha kwa ajili ya ununuzi wa matofali. Tunashukuru kuna kampuni pale ya Mahashiri, kampuni inayojishughulisha na kuchakata nafaka. Lakini tunashukuru na kampuni ya Dimon, kampuni yetu ya sigara Anasiwani ambao wameahidi vile vile kusupport. Tunashukuru vile vile taasisi ya Simbaweli ambayo inamiliki makampuni ya mafuta. Wote hao wamekubali kutusaidia na tunaenda nao vizuri. Natoa wito kwa wadau wengine waendelee kusupport sekta hii ya elimu, kwa sababu sasa wanafunzi wanakuwa ni wengi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunaomba nguvu kwa wadau wengine ili tuweze kumaliza kwa wakati hii program ya madarasa na pamoja na mambo mengine. Nakushukuru sana.
Asante.
Majina naitwa Saidi Selemani Kimbeo, ni diwani wa kata ya Mikese. Tupo hapa kwenye mpango wetu wa ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, na kama mnavyoona tuko kwenye hatua ya msingi, na tunadhani baada ya siku 7 haya madarasa yatakuwa yameshainuka katika kiwango cha linta. Tumejenga hivi kwa kutumia nguvu ya wadau wetu wa maendeleo ya elimu katika kata yetu ya Mikese, mafundi wetu, vijana wanajitoa, na mpaka sasa hatujachangisha mwananchi yoyote kwa mchango ule wa mmoja mmoja. Kwa kuwa tuna nguvu kubwa ya watu tunaitumia kwanza hadi tutakapoona tulikofikia. Tuna tofali 20,000 saiti, tunafika 100 ya sementi, na tayari nguvu kazi ya mafundi inategemea kuingia hapa kuanzia kesho. Kwa hiyo baada ya siku 7 nadhani kutakuwa na mabadiliko makubwa katika eneo hili. Hamna wasiwasi wote, kila kitu kitakaa sawa na tutakuwa tayari kupokea watoto wetu kama ambavyo agizo linasema. Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu Silvia Daniel Ngaila, ni afisa elimu kata ya Mikese.
Nipo hapa kwa ajili ya kuwashukuru wadau waliotusaidia kukamilisha ujenzi huu wa vyumba vitatu vya madarasa. Tupo katika hatua hii ya msingi na wametusaidia kwa namna tofauti tofauti. Wadau wangu wa elimu, mimi kama afisa elimu kata ya Mikese, wametusaidia kutupatia mifuko ya simenti 42 na fedha taslim ambazo zimeelekezwa direct kwenye ujenzi wetu huu. Tunawashukuru sana wadau wote na alikadhalika tuwashukuru viongozi wetu wa halmashauri kwa kututia moyo kwa kazi hii ambayo tunaendelea nayo na ngazi ya wilaya pamoja na ngazi ya mkoa pia.
Mmejiandaje sasa kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza?
Kwa mwaka wa masomo 2021 tumejiandaa kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa tayari kwa masomo, na kwa kufuata kanuni yetu au mimili yetu hakuna kipindi kupotea kuanzia tarehe 11 na kuendelea. Sisi kama Mikese tuko tayari kwa ajili ya kutekeleza kazi yetu ya ualimu kwa hawa wanafunzi wetu wageni na hata hao wanaoendelea na vidato vingine, kidato cha pili hadi cha 4.
Kwa jina naitwa Isa wa Marwa Isa, mwenyekiti wa kijiji cha Fulwe. Tupo hapa kwenye shule yetu ya Lukole, ujenzi tulikuwa tunaendelea na ujenzi, lakini tulisimama baada ya changamoto iliyojitokeza kwa kuambiwa kwamba wanafunzi wote wanatakiwa waingie kwenye shule ya kata Mikese. Kwa hiyo nguvu iliyokuwa naileta hapa ilibidi nyingine niipeleke kule kwa ajili ya shule yetu ya kata. Lakini kama mnavyoona majengo tulipofikia ndo hapa. Wadau wangu wameshaleta michanga hii imeshuka. Kwa hiyo na mkuu wa mkoa alinisaidia milioni 2, ndio hiyo nilopaulia bati majengo haya. Kwa hiyo zumuni la sasa tunataka tuhangaike nayo, tupambane nayo, tutembelee wadau, nguvu zikipatikana basi tuweze kumalizia haya madarasa ili watoto wa sekondari waweze kuingia katika shule hii. Kwa hiyo tupo katika kupambana, kwa sababu nimepata ridhaa leo ya kuendelea na zoezi hili, kwa maana inawezekana ikawa hii shule ya sekondari Fulwe ukawa umeanza kama mkondo, baadaye tutakuja kuisajili shule. Lakini pia nimeanzisha darasa lingine kwa ajili ya watoto wa chekechea katika eneo ambalo lilinunuliwa na kijiji liko hapo chini. Nadhani tutafika mkalione pia, nishafikia level ya linta, nategemea niweze kumaliza, lakini nahitaji nguvu za wadau wa elimu ili tuweze kufikia malengo ya kumaliza shule hizi zote mbili, mkondo wa shule ya msingi na mkondo wa sekondari pia. Ni hayo tu, asanteni.
Kwa majina naitwa Enoch Jurieli, ni afisa elimu taaluma elimu kwa TEHAMA. Leo tupo katika ufuatiliaji wa kuona vyumba vya madarasa vitakavyotumika katika kuwapokea kidato cha kwanza mwaka 2021. Katika kata hii ya Mikese tumefika kwenye shule ya sekondari Mikese ambapo wazazi wamejitahidi kufanya ujenzi kwenye shule ya Mikese. Kule ujenzi unaendelea na upo katika hali nzuri na hatua nzuri, lakini pia wametuonyesha shule yao nyingine ambao wanaanzisha baada ya ile shule kuwa na wanafunzi zaidi ya 1000. Uongozi wa kijiji na uongozi wa kata ya Mikese umeona uanzishe shule hii ambayo itakuwa ni shule shikizi kutoka kwenye ile shule ya awali. Kwa hiyo hii itakuwa ni shule ya sekondari Fulwe ambayo itakuwa ni shule shikizi chini ya ile shule ya Mikese. Hapa wanaenda kufanya ujenzi na kumalizia majengo haya mnayoona. Kuna vyumba vitatu vya madarasa kama vinavyoonekana nyuma yangu ambavyo viko tayari kabisa kumaliziwa, na mwenyekiti wa kata na diwani wameniahidi kwamba wataenda kuvimalizia. Mara moja watakapovimalizia, tutaenda kuwaingiza wanafunzi wa kidato cha kwanza, kwa sababu kuna changamoto za wanafunzi kutembea hadi kilomita 20 kuweza kufuata shule ya Mikese. Kwa hiyo wanafunzi wa hapa Fulwe wataweza kuja moja kwa moja na kusomea hapa wakiwa chini ya uangalizi wa shule mama ambayo ni shule ya Mikese hadi hapo ambapo usajili wa shule hii utakapokamilika na wao wakawa na shule yao ya Fulwe, wakabaki kwenye shule yao ya Fulwe kama wanafunzi wa Fulwe.
Saidi Selemani Kimbeo ni diwani wa kata ya Mikese. Ninakukaribisha hapa kwenye kitongoji chetu cha Lukole. Tumeanzisha ujenzi wa mkondo wa shule ya msingi Fulwe ambao mwisho wa siku baada ya miaka 5 au 4 tunategemea kukamilisha kupata shule ya msingi Lukole. Tumeshaanzisha ujenzi ni ndani ya wiki 2 tu. Baada ya tu kuapishwa, plani yetu ilikuwa hivi, ujenzi wa shule ya mkondo, na kama mnavyoiona ishafika kwenye linta size. Tunategemea mwaka huu watoto watakaosajiliwa chekechea wasiende kule wanapotembea kwa umbali wa kilomita 7. Kwa hiyo mpango wetu uko hivyo, na tuna mpango wa kujenga tena kule shule nyingine itakayokuwa shule ya msingi Fulwe B ili kupunguza utitiri wa wanafunzi 2000 ambao wako pale shule ya msingi Fulwe. Tunashukuru sana serikali ya mkoa wetu wa Morogoro inatusapoti. Tunashukuru nguvu ya mkuu wa mkoa ambayo imetusapoti maeneo mengine, na tunategemea hapa atatusapoti pia. Hiyo ni plani ya kata ya Mikese kuhusu swala la elimu, uanzilishi wa shule shikizi, shule za sekondari na uanzilishi wa shule shikizi kwa shule za msingi, ili tuhakikishe tunapunguza utitiri wa wanafunzi katika shule zetu za msingi. Lakini pia tumepata msaada wa kutoka kwa mheshimiwa mbunge wetu Hamisi Shabani Taletale, mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, ametuahidi hapa bati za kuwezeka ili darasa baada tu ya kukamilisha hatua iliyobaki. Kwa hiyo pia tuko kwenye nafasi nzuri sana na mheshimiwa wetu mbunge, tunaenda naye vizuri na sasa hivi tunafanya naye kazi bega kwa bega katika maeneo yote. Anatusaidia na tunashukuru sana kwa msaada wake. Kwa kuungana na serikali yetu ya mkoa pamoja na mbunge wetu wa Morogoro Kusini Mashariki, mambo sasa yanakwenda. Watu wa Lukole kwa mara ya kwanza wanaweza kuona safari ya watoto wao kutembea kilomita takriban 7 kuifuata shule ya msingi Fulwe. Kwa kushirikiana pia na halmashauri, changamoto hiyo inakwenda kutatuliwa.
Kwa majina naitwa Neema Mwambe, ni mtendaji wa kata ya Gwata na nitaenda moja kwa moja kwenye jengo letu kama mnavyoliona ni hili hapa, ambao ni darasa moja ambao tumelianza kuanzia msingi mpaka kufikia hapo, na gharama tulizozitumia kuanzia hapa mpaka kufikia hapo kwenye boma hili ni 2,025,000 mpaka sasa hivi. Lakini siwezi kusema takwimu ile inayotakiwa kwa sababu sisi tunakusanya kupitia kwa wadau, si hatujui tutapewa hichi tutapewa hichi. Kwa hiyo mimi na ninavyokusanya ndo naandika hizi taarifa, lakini tumejipanga vizuri sana kama mnavyoona, nadhani hatujisifii, lakini ni kweli tumejipanga vizuri sana, na sasa hivi tuko katika process ya kupaua, na kuhusu mabati tayari nimeshatolea taarifa, manake mabati yatatoka wilayani kupitia kwa mkurugenzi, nimeshatolea taarifa, yatakuja siku yote kati ya siku ya leo. Alafu kuhusu simenti kwa ajili ya kutengenezea sakafu ni ndani ya wiki ijayo tutakuwa tayari tumeshalimaliza. Kwa hiyo vitabaki vitu vichache vichache ambavyo ni kuweka kuchapia samahani, plasta kuchapia kuweka plasta. Kwa hiyo na baada ya hapo pia tuna lengo kubwa ambao hapa pia tuna msingi tunataka tuuanzishe wa darasa, tuunganishe hili darasa. Kwa hiyo ni kwa sababu tumeona hapa itatumia gharama kubwa, kwa sababu itahitajika tu kuta upande huu, kuta upande huu, huku tayari. Kwa hiyo ni ili swala tu baada ya kumaliza hapa tutaanza hapo. Kwa hiyo sisi Wanagwata, mi pia napenda sana kuwashukuru pia Wanagwata kwa namna moja au nyingine, ni wananchi ambao Wana usikivu sana, wanajitolea sana, na katika hili swala kwa ujumla, yani hawaangalii kama wenyewe kama wabinafsi, yani hawajiangalii ile ubinafsi tu. Sisi tuna michango mingi, maana kama mwananchi tuna zahanati tunajenga, tuna kituo cha afya kule, lakini ukiwaambia kuhusu michango kwa namna au moja au nyingine wanatekeleza, hata kama kwa kuchelewa, lakini wanatekeleza. Napenda kuwashukuru sana wananchi wa Gwata na pia viongozi kwa ujumla. Timu yangu ya Gwata inakuwa iko supportive sana katika kazi na pia kukumbushana, tunafanya kazi kwa umoja mkubwa sana. Hili ni jambo hauwezi kulipata katika sehemu nyingine, kwa sababu ukitaka kufanya kazi vizuri lazima muwe na ushirikiano mzuri, na tukufanya hichi kitu kwa haraka hivi, maana tulijenga ndani ya siku 5 tu hapa, tukatoka kwenye msingi mpaka hapa ni ndani ya siku 5 tu tumelifikisha. Kwa hiyo huu umoja ndio unaotusimamia sisi kufikisha haya malengo kwa wakati. Pamoja bado kidogo kama tunasuasua, lakini tunashukuru sana. Pia napenda kuchukua fursa hii pia kuwatoa hofu viongozi wetu hasa wa ngazi ya juu waliotupa haya maagizo. Hapa kazi tu, tutafanya kazi kwa namna moja au nyingine ili tufikishe malengo tunayotakiwa kufikisha. Na sisi kwa namna ya pekee Mheshimiwa Magufuli alituchagua vijana wengi katika kutekeleza hili swala, kutekeleza ilani ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nampongeza sana ilani ya chama cha CCM. Kwa hiyo katika uteuzi wake, katika uchaguzi wake hakukosea. Vijana tutapambana na tutafanya kazi kwa bidii na tutamuonyesha kuwa hajakosea, na popote lolote analolifanya kupitia sisi, sisi tutalipambania, tutalifikisha katika ngazi anayohitaji. Nashukuru sana, asante.
Tumeamua kuzileta hizi mbao ili twende spidi zaidi.
Sawa.
Kwamba mbao za 2x4 ziko 80 na zinakidhi kabisa upauaji.
Sawa.
Na zile za 2x3 ziko 40. Kwa kazi inaanza kesho.
Sawa.
Kwa jina naitwa Mwalimu Haji Rashidi, mkuu wa shule Gwata Sekondari. Nashukuru kupata nafasi hii. Kuhusiana na swala la kuwapokea watoto wa kidato cha kwanza ambao wanatarajiwa kuripoti hapa tarehe 11 mwezi wa kwanza siku ya Jumatatu. Uongozi wa shule umejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba watoto wanapokelewa na kuwa na sehemu za kukaa ikiwemo uwepo wa viti na chumba cha darasa, na hili kwa kiasi kikubwa tumeshirikiana au tunashirikiana na uongozi wa kata kuhakikisha jambo hilo linafanikiwa. Tayari tumeshakutana na wazazi wa kidato cha kwanza, tumezungumza nao na tumepeana maelekezo na mikakati mbalimbali kuhakikisha kwanza siku ya Jumatatu watoto wao wanaripoti ndani ya wakati, lakini pia Jumatatu tutahakikisha kwamba vipindi vinaanza kufundishwa na walimu wote wamepewa maelekezo kuhakikisha siku ya Jumatatu wote wanaripoti kazini na kila mtu katika kipindi chake ahakikishe kwamba kipindi kinafundishwa. Hili kama mkuu wa shule nitahakikisha kwamba nalisimamia na kwa kushirikiana sote kwa pamoja na viongozi wangu wa kata, basi ninaamini maelekezo ya mkoa na taifa kwa ujumla yatatekelezwa kama ambavyo imekusudiwa. Asanteni.
Na hili unamaliza lini?
Hili hapa ndani ya wiki hii tutahakikisha tumemaliza, kwa maana kufikia Jumatatu watoto tutahakikisha kwamba wakifika hapa watakuta kazi zilizopo hapa ni upauaji.
Taja kazi zilizopo ambazo zinaenda kufanyika.
Tayari boma limeinuliwa, kwa hiyo kazi iliyopo ni upauaji. Tayari mbao zipo site na fundi tayari tumeshaingia naye makubaliano, mkataba wa kufanya hizo kazi, na upauaji utaanza kesho na kazi nyingine zote zilizobaki ndani ya siku hizi zilizobaki kabla ya Jumatatu zitakuwa zimekamilika ili watoto waweze kuja kuanza kukitumia hiki chumba siku ya Jumatatu.
Gharama zake na
Wadau wamekuwa wakichangia. Kwanza tunawashukuru viongozi wa kata kwa maana kwamba wametekeleza wajibu wao na wanaendelea kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Wameshirikisha wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakionyesha mwitikio mzuri na ndizo nguvu zao zimetuwezesha kufikia hapa. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya nguvu za wadau ili kufikia Jumatatu basi lengo ambalo tumelikusudia liweze kufanikiwa. Kwa hilo bila shaka yote tunaahidi kwamba kwa kushirikiana sote kwa pamoja, viongozi wa kata na wadau mbalimbali, tutaweza kufanikiwa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Jumanne Hussein Handula, mwenyekiti kijiji cha Gwata Ujembe, maarufu Baba Mwenye Nyumba, kwa sababu kijiji hiki kipo makao makuu ya kata hii, na ndio maana shughuli nyingi huwa mimi nakuwa wa kwanza kwenye kushiriki, nikiwa kama mimi ndio mpokezi wa wageni kwenye kijiji. Niwashukuru viongozi wa kata, wametushirikisha vizuri kwenye hili, na sisi pia tumewashirikisha vizuri wadau tulionao pamoja na wananchi wetu mpaka hatua hii tuliofikia. Tunawaahidi wao pamoja na ngazi zote za juu, siku hiyo itakapokuwa imefika, jengo hili litakuwa limekamilika kwa kushirikiana kwa umoja wetu tulionao, na hakika kabisa palipobakia ni pachache kuliko tulikotoka. Wadau tunao wengi, wametuahidi, na si wametuahidi tu kwamba wataleta kwa muda wao, ahadi zao mpaka Ijumaa, basi matekelezo yao yote yatakuwa wamemaliza. Jumapili kazi hii inatakiwa imalizike kwa makubaliano yetu. Kwa hiyo na hakika kabisa Jumatatu wazazi watakuwa wametimiza wajibu wao wa kuwaleta watoto wao wakiwa na viti pamoja na meza, lakini sisi kama serikali tutakuwa tushasimamia tayari hili jengo litakuwa limekamilika angalau kwa 90%.
Ndugu yangu mtendaji wa kata, afisa elimu kata, mwenyekiti wa kijiji, mwenye nyumba na mkuu wangu wa shule, nichukue fursa hii pamoja na wajumbe wenu kwa ujumla, kwanza kuwashukuru kwa sababu tumekuta uongozi wote mkiwa hapa katika shule ya sekondari Gwata. Tulikuja kwa ajili ya dhamira moja, kuona ujenzi wa darasa kwa ajili ya kupokea form 1 kwa mwaka 2021. Tunashukuru kwa hatua ya lile tumelikuta boma limekamilika. Kazi zilizobaki ni kuweka sakafu ambayo mtahitaji vifusi vingi, lakini pia kupiga plasta na kuweka ubao pamoja na kuezeka. Tumeshafarijika kuona mna mbao za kutosha, mna sehemu ya simenti, lakini mmetuahidi halmashauri ataongezea mabati kwa ajili ya ukamilishaji. Tunaamini tutakaporudisha kwenye mamlaka yetu ya mkoa kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Loata Sanare, watapokea hii kazi yenu na taarifa zenu kwa mujibu wa taratibu na watachakata kwa kadri madaraka yao na maelekezo ya serikali yanavyowataka. Lakini kabla ya kufika hapa tumepita shule ya sekondari Nelson Mandela iliyoko kule Mkambarani. Kule pia tumewakuta wamejipanga, kuna madarasa mawili, wao wameanza msingi. Wametuonyesha matofali yao, lakini wametuonyesha mpango kazi wao kwamba katika muda huu wa mwezi mmoja na wao watakuwa wameweka sehemu nzuri kwa ajili ya kupokea form 1. Lakini pia tukapita kata ya Mikese tukakuta madarasa matatu, moja likiwa upande mmoja na mawili yakiwa sehemu nyingine, na tofali 20,000 za choma. Wametuashua kwamba na wao wamejipanga kwa ajili ya utekelezaji. Sisi ni wajumbe na mjumbe hauawi. Tumeleta message ya mkoa, tumeleta shinikizo linalotakiwa mlipokee na mlisimamie, ili mwisho wa siku madarasa ya form 1 kwa mwaka 2021 akamilike na watoto walio na sifa wapate nafasi bila kujali umaskini, uyatima na matatizo mengine ya kijamii. Vivyo hivyo tumeambia watu wa Mikese na wao wamejiongeza, wameanzisha na shule nyingine shikizi katika kijiji cha Furwe.
Kwa hiyo na wao taarifa zote tutawapelekea, kama kuna sehemu ambayo wanahitaji vibali kwa ajili ya usajili tutawasaidia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani, ndugu yangu wa muda mrefu Mheshimiwa Zongo na timu yako, naomba mturuhusu tuwatakie kazi njema. Tumekuja kuona, napeleka ripoti, feedback zingine za kimamlaka mtazipata. Asanteni ndugu zangu.
Asante sana. Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante.